Habari za wakati mtazamaji na mfuatiliaji wa Wepesi TV, ni kukaribishe nipate kukuhabarisha juu ya matukio mbalimbali yaliyojitokeza ndani na nje ya Tanzania, ambapo tunaarifiwa huko mkoani Kilimanjaro watu 10 wamefariki dunia na wengine 12 kujeruhiwa na watano kati yao hali zao zikiwa mbaya mara baada ya ajali ya barabarani iliyohusisha gari aina ya Alphard kupasuka tairi la nyuma huko Same mkoani Kilimanjaro. Gari hilo aina ya Alphard lilipasuka tairi la nyuma na kuparamia basi dogo aina ya Hiace na kusababisha ajali hiyo, ambapo mkuu wa wilaya hiyo ya Same Bi Rosemary Senyamule aliyekuwa kwenye eneo la tukio hapa anaelezea tukio zima lilivyokuwa na hali ya majeruhi pia. Hii hapa ni sauti yake Bi Rosemary Senyamule.
Ndiyo, kuna magari mawili yamegongana, Hiace na Alphard. Sasa yamegongana eneo la Kilinjiko na imepelekea watu 10 kufariki na 12 walifikishwa hospitali ya wilaya. Hao waliofikishwa hospitali ya wilaya watano hali zao zilikuwa ni mbaya, imebidi wapelekwe rufaa KCMC, na watu 7 bado wako hospitali wanaendelea vizuri, wanaendelea kuhudumiwa na wataalamu wa afya. Chanzo cha ajali inaonekana ni hiyo Alphard ilipata basi tairi la nyuma. Baada ya hapo ndio ikayumba ikahama upande ikaenda kugongana na Hiace. Hiyo Hiace ilikuwa inatoka Hedaru inakuja Same mjini, na hiyo Alphard ilikuwa inatoka Arusha naenda Lushoto. Anasema walikuwa wanaenda kwenye msiba huko. Na kwenye Alphard wamekufa watu wawili, walikuwa watu 6 ndani ya gari, na kwenye hiyo